Washukiwa hao wanne walifikishwa mbele ya hakimu mkuu mkaazi Diana Mochache na kukabiliwa na mashtaka ya kuhusika na ugaidi. Miongoni mwao wakiwa ni Nasra Haida Faiz na Salim Mohamed Rashid waliokamatwa siku chache baada ya kuwasili nchini kutoka Syria ambako walidaiwa kupokea mafunzo ya kigaidi.
And there is a high likelihood of interference with potential witnesses.
Upande wa mashtaka ukiomba muda wa siku 30 kufanya uchunguzi zaidi, kama vile kuchunguza simu zao na vipakatalishi, kuthibitisha iwapo washukiwa wamekuwa wakihusika na ugaidi, ombi ambalo hakimu mkuu alikubaliana nalo.
The POTA Act does empower this court to allow the detention of suspects up to 90 days. I therefore do not find the application to be unreasonable. However, the investigating officer is granted only 21 days to undertake investigations.
Mahakama pia ilielekeza upande wa mashtaka kuhakikisha kuwa washukiwa wamezuiliwa katika vituo vya polisi na kuruhusiwa kupata huduma za kawaida kama vile kuvalia mavazi ya nyumbani na hata usafi. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 13 mwezi Machi. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.